Vidonda vya tumbo ni ugonjwa unaompata mtu ambapo kunatokea vijitundu au michubuko katika kuta za ndani za viungo vya mfumo wa uyeyushaji wa chakula. Mtu huanza kuhisi maumivu na maumivu hayo wakati mwingine hutokeza mgongoni na huchoma kama sindano na kuacha maumivu mengine makali zaidi. Na hizi ni dalili za vidonda vya tumbo: kuhisi kichefuchefu pamoja na kiungulia, tumbo kujaa gesi na kuwaka moto, kukosa choo au kupata choo kwa shida na kikiwa ni kigumu chenye kukatika katika, mfano ni kama kinyesi cha mbuzi, kutapika nyongo, kutapika damu au kuharisha na kukosa hamu ya kula. Vidonda vya tumbo vina madhara mengi katika mwili wa binadamu. Huweza kusababisha kutoboka kwa utumbo na kufanya vitu vilivyo ndani ya utumbo kutapakaa katika tumbo. Hali hii huitwa peritonitis. Hii ni hatari sana na inahitaji matibabu ya dharura. Vidonda vya tumbo vinaweza pia kuenea na kuathiri pia viungo vya jirani kama vile ini au kongosho. Mtaalamu wa mimea tiba Abdalla Mandai alieleza namna ya kutibu vidonda vya tumbo na kuleta matokeo chanya katika afya ya binadamu. Njia hizo za mimea tiba za kutibu vidonda vya tumbo inahusisha mchanganyiko wa manjano, mdalasini na asali. Chukua viungo hivyo kwa ujazo wa kijiko kimoja cha chai kila kimoja na kisha uchanganye na unywe. Fanya hivyo kwa muda wa siku 21 au mwezi, hakika vitatibika na kupona kabisa. Katika kurasa nyingine tumejadili magonjwa mbalimbali ikiwemo bawasiri, tatizo la kukosa usingizi, kwikwi, tatizo la nyonga na mengineyo mengi. Na ikiwa na changamoto yoyote, mpigie mtaalam Abdalla Mandai kupitia namba 0745900600 na utajibiwa kwa wakati mwafaka.